Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi wale tuliokuja na mikono yetu yote miwili tunyoshe mikono kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Imani shime. Awali ya yote, Baba, naomba nikushukuru sana. Zaidi ya hapo nisiendelee, nitakosea. Naomba niwashukuru wageni waalikwa, madiwani, wenye viti na wawakilishi wote, kanisa lote kwa ujumla, baraza la kanisa lililokuwa baraza teule na sasa ni baraza halisi linalokwenda kumtumikia Mungu takribani kwa muda wa miaka 3. Kwaya ya vijana kiwemo mama mkurugenzi amekaa hapa, kwaya ya wakina mama wakiongozwa na mama mkurugenzi pia, na waumini wote kwa ujumla, kwa kunikubali tena kwa namna nyingine mimi kuwepo pamoja na ninyi, ninajivunia sana. Mungu awabariki. Kanisa waliosali tangu mwaka juzi juzi, ni sawa, mwaka jana, yes, tangu mwaka jana, ninaamini bado wananikumbuka na wananielewa hata kwa majina yangu, lakini kwa faida ya wageni nitawakumbusha jina langu. Mimi ninaitwa Levania Noah Matete. Noah ni baba yangu, ninampenda sana na hilo jina ninalipenda, lakini mume wangu ni Yared Bernardo. Ninalipenda jina la mzee Noah kwa sababu lilinitoa mbali. Nakumbuka mama yangu alikuwa hapendi nimtumikie Mungu, lakini baba yangu mzee Noah alipenda nimtumikie Mungu sana wakati mimi ninasoma shule ya msingi. Nikitaka kwenda kwaya, mama alininyang'anya nguo, lakini baba yangu aliniibia nguo. Siku moja anaweka kitenge kwenye koti, anakuwa amekificha. Tunaagana na baba tukutanie kule mbele, ananipa kitenge, halafu naenda nimevaa kile kitenge. Nikirudi tunakuwa tumeshawasiliana na baba, nafika nampa baba, nakiweka kwenye sanduku la mama. Mama bila kujua huduma inayoendelea, baba alinisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la mzee Noah ninalienzi sana mpaka kwenye haya maisha niliyo nayo. Ninamtumikia Mungu kutokana na imani aliyonipa baba yangu mzee Noah. Paulo anasema anamtumikia Mungu kutokana na imani aliyoitoa kwa bibi yake Lois. Mimi namtumikia Mungu kutokana na imani niliyoitoa kwa baba yangu Noah. Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya umaki kanda yetu ya Manyovu, mahali baba yangu alikotokea. Kama nilivyosema, tumekuwa na vikao mfululizo humu katikati, na mimi ni mhusika wa vikao hivyo, na jana tulihitimisha kikao cha kamati tendaji. Tulikuwa na maruradini wote na makatibu wa kanda na wenye viti wa idara. Wakati nasimama kuwaaga, ninaanza safari ya kuja Nyachenda, wote niliwaaga na waliniombea na walinituma salamu kwenu, naomba mzipokee. Lakini kipekee nilete salamu za mume wangu, mpenzi wangu. Ninampenda sana baba yangu, nampenda sana. Sikiliza, mimi mume wangu kuna wakati nafika mahala namuita baba. Akina mama sikilizeni, hawa wa baba wanatutoa mbali. Hawa ndio wanaotufanya sisi kuitwa akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba ninamheshimu sana. Hayupo, yuko Dar es Salaam, ni mjenzi, yuko analijenga kanisa la EAGT pale Gongo la Mboto. Nilimuaga nikamwambia nina huu utumishi, akaniambia mke wangu ninakuombea Mungu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Yeye naye pia alinituma salamu na ni mzee wa kanisa kule aliko. Yesu asifiwe. Watoto wangu, familia yangu, wote mahali walipo, siwezi kuondoka bila kuwaaga. Wanapigia simu, nawaambia wanangu mniombee na kwenda kwenye utumishi wa Mungu. Walinituma salamu Naomba mzipokee. Ninao mapacha wa kike na wa kiume, wote hao wana familia zao, nao pia walinituma salamu. Kwa hiyo jina langu ukifika kijijini pale niite mama wawili. Ukiita Levania hakuna atakaye kuleta kwangu, ila ita mama wawili utahisi kijijini ni mimi peke yangu, lakini na wengine wapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba amesema habari ya wamama ni jeshi kubwa, lakini akasema habari ya jeshi imara. Sikiliza, huwezi kuwa imara kama hauna ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa imara kama hauna ukubwa. Diwani, wakati wewe ni mtoto, huwezi kuitwa imara kama huwezi kuitwa mkubwa. Kwanza uitwe mkubwa, halafu usimame kwenye jukwaa na ukubwa wako uanze kumwaga sera na watu waone ukubwa wako, halafu uwe imara. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Akina mama hapo vipi? Akina mama hapo vipi? Mjue kujitetea, sio mnakubaliana kubaliana tu na kinachotokea. Sijakupinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana? Tutakubaliana tu. Utabaki kukataa kwa sababu wewe ni baba, lakini ukikaa chini ukatafakari, tutakubaliana. Mtoto mdogo hawezi kuitwa imara, lazima kwanza awe mtu mkubwa, lazima awe jeshi kubwa. Wakati mwingine viongozi tumewatoa kwenye kamati ya jeshi, na mimi niliwahi kuwa mwanamgambo, na huwa ninawaambia watu, ningekuwa mwanaume mimi, Bwana Yesu asifiwe, nisingekuwa kwenye haya mazingira, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa risasi, nilikwenda kurenji, nilipewa 36 na zote nilipiga target, nikaongezewa 6, nikafeli 3, nikaondoka na 3. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo walikuwa wanalipisha kodi mpaka na watoto wa kike. Mimi walinifeka kwenye kodi, sikulipa kodi tena mpaka ninaolewa. Kwa nini? Nilisimama kwenye kitengo cha askari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni jeshi kubwa, na bado si hivyo, jeshi kubwa linamfanya mwanaume kuwa imara. Sisi ndio wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, sikiliza, kwenye uchaguzi majukwaa yote utakuta wamejaa akina mama. Akina baba, wapeni pombe mnavyotaka, wapeni chumvi mnavyotaka, wapeni na pesa mnavyotaka, wasaidieni na mifuko ya mbolea mnavyotaka. Wakifika mbele wanageuka, mwanamke hageuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kina mama ni jeshi kubwa, bado tuna nafasi ya kumtumikia kwenye eneo la kuitwa mwanamke hageuki hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mpe hata chumvi kidogo, mpe kikombe tu kale kachai. Mwanamke yani akishikilia ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akina mama sisi ndio tuliomzaa Yesu. Yesu alipita kwenye matumbo yetu. Sioni mahali pa kusoma kwamba Yesu Kristo alitoka kwenye matumbo ya Yusufu. Hapana. Yusufu alibaki kufuatilia mahangaiko ya Mariamu. Yusufu alibaki kufuatilia mahali Mariamu anapopita. Wakati Mariamu anahangaika, Mariamu anapata machungu, Mariamu anapata mateso. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alibaki kushangaa na kutazama. Ndivyo akina baba mlivyo. Mtakubaliana na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akiwa kwenye uchungu, kazi ya mwanaume ni kumhamagalira. Hata kama ule uchungu bado achahayalayahaiha bado alikumigendo, uoga wa mwanaume unaweza ukamfanya mwanamke kukaa hospitalini mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, hata kama hamtakubaliana na mimi, mkifika mbele mtakubaliana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana, Mungu wa mbinguni, ambaye amenipa kusimama katikati yenu tena kwa mara nyingine.
Nimekutana na changamoto kubwa sana, wachawi waliniroga kobogo, baba nilimwambia, lakini kwa sababu nina imani ya kutosha, imani ya kuamini kwamba kwa Yesu Kristo hakuna kinachoweza kusimama juu yake, Mungu alinisaidia. Tangu mwezi wa 9 tarehe 15 niliondoka kwenda kusali kanisa jirani, na nikiwa nimempeleka kiongozi ruradini wa kwetu. Tarehe 10 ilikuwa tarehe 14, 15 nikazimu kwenda shamba. Hilo shamba nilikuwa nalilima kwa muda mrefu, lakini nikaenda na kijana wangu wa kidato cha 3. Wakati nafika kwenye lile shamba nikaomba, ndiyo kawaida yangu. Na ukifika kwenye shamba uombe. Mashamba yetu wachawi wanazungukia asubuhi mpaka usiku. Wewe unalala, wachawi wanakuwa walishaweka target zao. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaanza kuona machungu akahangaika. Nikamuuliza kwa nini Yeremia? Akaniambia hapana mama, hapa sio salama. Baadaye akalima akalima, akamkata kobogo sehemu. Nikaona nakimbia na mimi nikakimbia nyuma yake. Na kwenda kumkamata nimuulize nini, akaniambia mama, pale kuna kitu. Wachache wakamkamata. Nikamwambia nataka niombe kwa ajili ya hicho kitu. Niliomba sana, niliomba kwa kulia. Baadaye nasogea nikamkuta ni kobogo. Kobogo amesimama, anasimama kobogo kama binadamu. Amesimama kwenye lile tundu, halafu amejikunja vizuri. Nikampita kwa nyuma hivi, nikachukua jembe, nikasema uishivyo e Bwana, naomba nguvu za Daudi, naomba nguvu za Samsoni, naomba usiniache Bwana. Nikasema kwa jina la Yesu, nikamkata mapande mawili, akabaki anacheza kobogo hasa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale niliomba maombi ya kumshukuru Mungu, tukaianza safari ya kurudi nyumbani. Sikufika nyumbani, kobogo yule alikuja machoni pangu, nikamwona wakati mimi nilishamkata. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo wakaleta pikipiki wakanipeleka hospitalini. Nimekaa Nyamasovu takribani mwezi mzima, nalala chini, nalalia ubao. Wakaniambia mgongo umepinda, nikamwambia sio mgongo wa Levania, hapana. Lakini nikaendelea kujisikia kule kule. Wachache walikuja waliniona, na baadaye hali yangu ilienda kuwa nzuri. Ndo sasa ndani ya mwezi huu nimeanza kupanda pikipiki. Nilikuwa nimekataliwa nisipande pikipiki. Siku moja nikasema, Mungu, ninakutumikiaje sasa? Safari zangu ni za pikipiki, vikao vyangu ni vya pikipiki, huduma zangu ni za pikipiki, naomba kupanda pikipiki. Nimeanza kupanda pikipiki na ninajisikia vizuri, na sasa niko pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Naomba tuingie kwenye neno. Nina maneno mengi sana. Nina maneno mengi sana ya kusema, lakini naomba tuingie kwenye neno. Neno letu la leo, kichwa cha neno ni wito. Ni wito. Kwa sababu ya kuheshimu wito, ndio maana mababa leo wapo, wamesitisha shughuli zao, wameacha imani ya ibada zao, wamekuja kushirikiana na sisi kwa sababu ya kuheshimu wito. Kwa sababu ya kuheshimu wito, ndiyo maana tupo leo kwenye hii ibada. Ingetosha siku zote lazima tufanye kazi, kwani si wapo wanaofanya kazi Jumapili? Na kilimo cha njera ni kibaya, ni kilimo cha kupambana, ni kilimo cha kuhesabu, ni kilimo cha masaa. Hivi kuna watu wako mashambani hata kama ni Wakristo, wamejisahaulisha. Wito haukufika kwao, na hata kama ulifika kwao wameamua kuubezi, hawako tayari kuusikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia wito na tumekuja. Nirudie tena kuwapongeza, lakini kuwatia moyo katika utumishi wenu mlio nao. Wengine baba zangu, na nisiwe nimekosea mbele zenu, wengine baba zangu wakishapata hizi nafasi, Mungu bai. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hizi nafasi ni Mungu bai. Lakini tumeendelea kuchunguza na kuona wale ambao Mungu anawajalia neema ya uongozi, maana Biblia kule kwa Warumi imesema tiini kila kiamriwacho, maana kila kiamriwacho kinakuwa kimetoka kwa Mungu. Hata kama ni masuala ya serikali yametoka kwa Mungu. Dini na serikali ni mke na mume.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo naomba nisichanganue, sijui mke ni serikali au mume ni dini, sijui, ila mimi hicho ndicho ninachokielewa. Sasa kwenye huu wito, Mungu katika Yesu ameita. Mungu katika Yesu amewaita wanawake leo. Sasa leo hebu tufanye wa baba hawapo, akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ibada leo wa mama wa baba hawapo. Wapo. Leo tunataka tujiongee sisi, tujiseme sisi. Wa baba leo kwenye hii ibada hawapo. Akina baba kama mpo, basi tuwafanye kama basi masikio mmeacha nje, mmekuja tu. Mtutazame kwa macho lakini kwa masikio msitusikilize. Si sawa? Tutete na akina mama basi. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, Yesu katika Mungu, Mungu katika Yesu amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Injili ya Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 28. Twende na neno. Twende na neno. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Naweza kusoma mpaka pale chini. Sasa akina mama, sisi tunayo mizigo mikubwa, na hiyo mizigo wakati mwingine imetufanya kupoteza na ndoa zetu. Akina baba si hawapo leo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo akina baba hawapo. Hii ni ibada ya dunia nzima kwa akina mama. Akina baba wametuachia nafasi leo. Sasa leo tunaongea na akina mama, sawa? Kwenye hii nafasi ya Mungu katika Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anamkuta mwanamke anao mzigo mkubwa, lakini kwenye ule mzigo amepoteza nafasi ya kubeba ule mzigo. Sema huruma. Amepoteza nafasi. Wajibu wa mwanamke ni mwingi mno, na tulipofika hapa tumetoka kwenye maandamano, tumesema sisi ni nani? Sisi ni mama. Tukaimba kina mama mwafanya nini? Kina mama tunawasha moto. Sasa kuna kina mama wengine tunawasha moto kwenye ndoa zetu na tumewapoteza wanaume. Wa baba hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumewapoteza wanaume. Wamama siku hizi sisi ndio wenye nazo, ndio tunatembea nazo. Akina mama, akina baba hawapo. Akina mama siku hizi tumeamua kununua bukuta, tumeweka mifuko kwa ndani, sio kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka kuelekea kwenye vikoba, tukazichenji zile za kwetu, tunazificha kule kwa ndani, halafu tunarudi kwa baba anayekula kwerereje, anaenda kwenye kibarua, unapambana naye, naomba hela ya chumvi, wakati umebana 100,000. Bwana Yesu atuhurumie akina mama. Sawa? Leo akina baba hawapo. Hebu tujituni wenyewe basi. Natamani tujituni, maana akina baba leo hatunao leo. 100,000 umeificha, umenunua bukuta, umeshona mfuko kwa ndani mwenyewe. Halafu unakutana na vibaraza vya kijinga vinavyokushawishi, mimi siwezi kutumia hela yangu kama mwanaume aliyenioa yupo. Anazichuna wapi? Jana alikuwa kibaruani, leo anawaza kibaruani, kesho anawaza kibaruani. Mtoto akiugua akiwa na maumivu ya kichwa, za kwako haziguswi. Lakini mwanamke wewe si ndio mwenye uchungu? Bwana Yesu asifiwe akina mama. Mwanamke wewe si ndio mwenye uchungu? Hela ya mama siku hizi kwa kupoteza mwelekeo wa ule mzigo Yesu anaousema, hela yake imebaki ni kiwaro. Lakini hata hivyo mwanamke ukinunua unabaki kumuuliza nguo tena, ugomvi hauishi, lakini umebana 100,000. Kwa hiyo akina mama, naomba tuweke ushirikiano na akina baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mwaka nilienda Mwanza kuhubiri. Kule Mwanza walinipa zawadi, wakanipa zawadi, wakanipa zawadi, wakanipa zawadi. Matenge ya kwangu, matenge ya kwangu. Baba mmoja akanichukua akanipeleka Dukani, duka kubwa. Akaniambia naomba uchague kitenge kizuri. Mimi huku kanisani walishanipa matenge. Nikamwambia hapana baba, naomba unipe lile shati lile pale. Nataka nipate shati la kupeleka kwa mume wangu. Sema amina. Yule baba alishusha lile shati. Halafu akataka kunipa na suruali, nikamwambia sijui kama litamuenea, sijui vipimo vyake. Akachomoa shilingi 30,000 akanipa. Wakati mimi naondoka, namuonyesha zawadi zangu, namuonyesha na za kwake. Tangu hiyo siku hawezi kunizuilia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe hizo 30 ungefika unamkabidhi. Tuambizane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Najua baba, nilitamani kuja na semina. Sasa nasikitika muda wangu ni mdogo, na nimeona kwenye ratiba za ibada za huduma ya makambi, nilitamani niwe nimejiandikisha. Basi muwe na mhudumu na mimi basi nijiandikishe na nije kwa gharama zangu, halafu tuwe na semina wala hata kwa muda kidogo. Sasa imekutana na mimi ndio siku nitakuwa na makambi kanda ya Manyovu. Lakini hilo nilikuwa nilishaliwaza. Kwa nini baba aliwahi kunialika akakuta afya yangu haijatengamaa bado? Nikaweka nadhiri, Mungu unipe nauli, nataka kujipeleka mwenyewe. Sikiliza, kwenye huu mfumo wa kumtumikia Mungu usitegemee mpaka kupelekwa. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomkabidhi zile 30,000 na lile shati, niliona kama upako unashuka. Niliona kama tunarudi kuwa wema, twahinduse kuba bageni, hata kama tulikuwa tumesogea kuzeheka. Mungu akubariki sana, akufanikishe. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Yaani sisi hapa tumesema leo hatuko na akina baba. Hata kama akina baba wapo, watakuwa wameingia na macho kututazama. Hawawezi kusikiliza vile tunavyoambizana. Kwa hiyo akina mama tumepoteza mwelekeo wa huduma zetu pale Yesu anaposema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo. Tumebaki tunasumbuka na mizigo tunayojitakia. Tumebaki tunasumbuka na makofi yotugomba. Maana baba anajua kama uko kwenye kikoba, lakini bado hausevu munyu wa 500, wakati yeye anajua hasira haiwezi kupanda. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Ishavu uwo mugabo wawe ntiryokuka akagusekura. None agusekuye akagukungura ufanye ndyaraki ejo uligurira ibidonge wigurira ibidonge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Bwana Yesu asifiwe. Njoni kwangu, njoni. Tuna dhambi na tuna mizigo mingi. Akina mama tumeamua kukenyererako, tumeamua kuicharako, tuna mizigo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alishawahi kuniletea shida na ni wa kwetu. Mume wake yeye na mimi ndivyo nilivyo. Maisha yangu mimi si kwamba mwenyaga n'abagoregore gusa. Tena asilimia ya wamama mimi kwangu ni wachache. Kwa nini? Akina mama walio wengi msaada wao ni mdogo kwangu mimi. Mimi huyu ni mdogo. Kuna mwanamke mmoja ameshindwa na maisha, akuigisha ukurondera imiti, akuigisha ukurondera waganga wa kienyeji. Hayo ndiyo mafundisho yake. Akuigisha urujwejwe. Hata kama mume wake hatembei huko nje, atakuonyesha kama mume wako wewe anatembea nje. Hata kama hajawahi kuliona hilo jambo, ataliunda tu na litakamilika. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo jambo, mimi niliamua kama kukwepa. Nina kundi dogo sana la wakina mama, dogo mno, ila nina kundi kubwa la akina baba, na kupitia hapo nimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mwanamke yeye mume wake usanga hayaga n'abagoregore na n'umuntu yisekera. Akitoka hapo yamulevye, akifika huze muno gendi wa fulani. Sasa kwa mfano kwenye eneo la biashara, akina mama wafanye biashara, mwanaume hawezi kutoka kula kaja kamuuliza mwanamke mawazo ya biashara, eti akina baba hamwezi. Mtakataa tu. Lakini wapo wanaofanya.
Mwanamke siku hizi biashara ni za wanawake, wanatembea asubuhi mpaka usiku, wa magari na iwabo. Unashindaje kumuuliza mawazo? Sasa ni mawazo katika maisha ya kutafuta, bado wewe unawaza ngo bahoze bali kumwe, tayari umepoteza mwelekeo na unaendelea kubeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tufanye majumulisho ya maisha yetu kwenye maisha ya mwanaume wako na maisha ya wewe mwanamke. Fanya tu majumulisho, utaiona amani. Hiyo mizigo inayokulemea itaisha. Hiyo mizigo ambayo inakusumbua ikoshavugyo wa amana ubwo bwenge bwikutiongeza, utajikuta umekuwa mwanamke mzuri. Mungu atusaidie sana wamama. Maisha ya mwanamke na sifa ya mwanamke ni kuomba. Ukishakuwa na mawazo machafu kwa baba, huwezi kupiga magoti na kuomba. Hauna nafasi ya kuomba, nivi kusenga bilokukena. Swala la kuomba litaisha, utabaki umesimama tu, mafunuo yataisha, maana kila ukiomba unamuwaza baba. Sasa unachokiwaza sicho alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sicho anachokifanya, unabaki tu kuwaza. Mungu akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwe na nafasi ya kumtumikia Mungu. Akina mama, tumekabidhiwa kanisa. Kanisa la zamani lilikuwa ni la akina baba. Hawa akina baba mnaowaona wamechomoka ni kwa neema tu. Hawa mnaowaona, naomba mfikiri sana, wamechomoka ni kwa neema tu. Ndio maana leo na wachungaji wa kike wapo. Kanisa la Mungu zamani akina mama mwaharugwa mubagabo. Na mimi kuna mahali Biblia inanikataza nisihubiri. Akina mama tusihubiri mpaka tumeomba ruhusa kwa waume zetu. Sasa huyo mwanaume ambaye unamfikiria mabaya, lini utakapomuomba akupe ruhusa ya kwenda kuhubiri? Kama sio neema ya Yesu Kristo iliyoshuka kutuonea huruma sisi. Maana anasema wanawake wanyamaze, wasihutubu kanisani, wasiseme. Leo tumepata neema ya kusema. Tumerudishiwa kanisa mikononi mwetu, lakini na sisi tunataka kulipoteza. Bwana Yesu atuhurumie. Piga sensa, hata kama ni kijijini kwako diwani, piga sensa. Akina mama ni wangapi? Akina baba ni wangapi? Hesabu kura. Kura za akina baba ni ngapi? Kura za akina mama ni ngapi? Hesabu. Nenda shuleni, vijana, watoto wa kiume wanaosoma ni wangapi? Watoto wa kike wanaosoma ni wangapi? Nenda kwenye kwaya ya vijana, vijana wanaoimba wa kiume ni wangapi? Wa kike ni wangapi? Nenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limerudi mikononi mwetu. Anasema tuwaite akina mama waombolezao, wanaoweza kuwalilia mabinti zao, maana kelele na sauti na maumivu zimepanda mpaka dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi wa baba, anasema wa mama. Kwanza mnajua na uchungu wa watoto wenu. Asante MC, ulikuwa unaimbisha mama, hata kama angekuwaje bado ni mama. Nikataka kujivuna akina baba walipokuwa wamekaa hapa, tumewapa ruhusa ya kukaa. Tukibeba mimba tukaamua kuwaporomosha, tukapeleka tukatupa mitoni, huyo mwanaume hawezi kupatikana. Na Musa alipozaliwa, imana ya munyegeje mugakoko mu mugezi ilikuwa sipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa, wababa wote walitafutwa kama ndege mwenye nyama iliyonona. Wababa wote walitafutwa wakati ule, lakini wanawake tulibaki tumesimama. Pale ndipo tumekabidhiwa kanisa. Imani shimwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama oye. Hoi hai. Hoi hai. Tuanze kuwashirikisha waume zetu habari za vikoba. Ndio. Pokea hai na kamsumeno. Mshirikishe mume wako habari za vikoba. Shirikishe, utaiona hiyo raha. Tumewafanya waume zetu kunyegeza mahera na bene, abandi bayaharurira mu msalani. Bwana Yesu asifiwe. Leo akina baba hatunao. Wanahesabia vioni kwa sababu wanajua na wewe unazo. Urayafise na wewe twauya sokorora. Sasa avyuse aitana lya suruali lyake akagenda msalani kuziharurirayo, akachomeka kambara kigira maana wamtesha.
Jaribu siku moja umshirikishe na wewe urabe kuko taro yazana ati ye mugore wanje najewe wa muso ndagiye gukorereza ndazanya yangana ntya none dusige hano, utaona furaha na raha. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wamo wanaotambikia, wanaofanya na hayo. Mimi nikagundua katika ulimwengu wa roho kuwa ile fedha aliyoileta ni ya kutambikia. Nikamwambia mume wangu, hapana, mimi roho imekataa hiyo hela. Akasema kwa hiyo umekataa, hautapokea hela. Nikamwambia kwa jinsi hiyo ninayo amani. Ile hela alifanya mambo ya kwake ikaisha. Aliporudi mimi nikawa nina kikoba. Tena huo mwaka nakumbuka nilikuwa nimepokea shilingi 53,000. Zile 53 nikafika ninazigawa mtoto hizi mtoto hizi, na yeye nikampa. Nikawa nimemrudisha kwangu kuendelea kunipa hela anayofanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, naomba tuwe na maarifa ya kuwarudisha waume zetu. Tuwarudishe waume zetu. Tumewapoteza, na kwa kuwapoteza tumepoteza kanisa. Kanisa la zamani lilijengwa kwenye msingi wa wababa. Sasa akina baba ndio hao wameshapukutika, wamebaki ni asilimia kama 25 kwa 100. Sisi tumebaki na asilimia 75, lakini bado tumeshindwa. Sasa Yesu Kristo katika Mungu amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anategemea kukupumzisha, anategemea kunipumzisha, anategemea kukusaidia, anategemea kunisaidia. Kwenye sikukuu ya leo ya dunia ya maombi, ya sikukuu ya maombi ya dunia yote, naomba tuondoke na hilo jambo kwamba katika maisha yetu tuwe na maarifa, katika maisha yetu tukubali wito, katika maisha yetu tusikilize sauti ya Mungu, katika maisha yetu tumuelewe Mungu. Tutajenga ndoa zetu, tutajenga familia zetu. Akina mama, tumefika mahala tumeshindwa kuwafundisha watoto wetu wa kike, tumewaacha wanakwenda wanavyotaka. Siku hizi yani haijulikani ni nani mtoto wa kike, ni nani mtoto wa kiume. Hao wote wamesimama kuwa mzigo kwako, kama huwezi kusimama kwenye ushauri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa mzigo kwako. Nitaendelea kuwashuhudia. Mimi kwenye matumbo yangu walitoka watoto wengi, lakini walishanitangulia mbele ya haki wengi. Nimebaki na watoto sita, wa kike watatu na wa kiume watatu. Niliwahi mimi kukaa na watoto wangu nikawaambia hili jambo, watoto wa kike, wanangu, asante, mmesoma na Mungu amewasaidia na nimepambana mimi na baba yenu. Huko mnakoelekea ni mjini, mtavaa suruali, mtavaa na nini, ila mkifika Kigoma tafuta begi la kuficha suruali. Ukifika kwangu uvae kitenge na gauni nzuri. Ukivaa suruali wakati umekuja na baba yako yupo, nitakuuliza kati ya wewe na baba yako ni nani mume wangu? Bwana Yesu asifiwe. Si tulishaambizana akina baba hawapo? Ehe. Maana yake nini akina mama? Tumepoteza mwelekeo wa kuisaidia familia yetu ya kike. Unaona anavaa suruali na bado unapenda. Unaona anavaa suruali na bado unamfurahia, unamfagilia. Huyo binti akiwa mbele ya mume wako, mumekaa meza moja, ukitazama vizuri, heshima ya mume wako iko wapi? Mabinti, heshima ya kwako na baba yako iko wapi? Lakini alianza kupoteza ni nani? Si wewe mwanamke? Kwa nini uliacha? Ninamshukuru Mungu sana, sijisifu na wala sina malezi mazuri, lakini katika Mungu ninamuona alinisikia. Huwa naenda kwao, nasafiri naenda kwao. Na mwaka juzi nilikuwa Singida kuhubiri, ndiko aliko na ndiko anakufanyia kazi binti yangu. Nilitamani kujua na walinishuhudia. Kwa hiyo alipokea. Hebu tuwafundishe, hii ni mizigo tuitue mapema, mbeleni Itatuumiza. Hawawezi kusema ngo cha kikombe cha Yaredi, watasema cha kikombe cha Levania. Wa mambo wao kwa amina babiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto asiyesikia maliza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, mtoto asiyesikia. Lakini mtoto mwaminifu na mtiifu ni furaha ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Naomba tusaidizane kuzitunza familia zetu. Tusaidizane kuwatunza watoto wetu wa kike. Tumewaacha wanakwenda kama wanavyotaka. Tumekubali kuendelea kung'ang'ana na hiyo mizigo ya kutowasaidia mabinti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisa lote leo na wababa wapo. Yesu asifiwe. Akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akina baba nao hali kadhalika. Leo akina mama hawapo, tuko na akina baba hapa, tuko na akina baba. Akina baba tumepoteza mwelekeo ndugu zangu, tumekwenda tofauti, tumeliacha kanisa. Leo tumesimikwa kuwa baraza la wazee wa kanisa akina baba. Utashangaa ndani ya mwezi mmoja baba alishakiropoka hayupo na kanisa ameliacha, kama vile hakuwapa mbele ya madhabahu ya Bwana. Lakini kanisa ni la kwako baba. Wewe umeambiwa kuwa ni kichwa cha kanisa, wewe kichwa cha nyumba, lakini kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Hebu jaribu kufuatana na maelezo ya Yesu Kristo. Turudi. Mizigo imekuwa mingi, maisha yameshindikana, familia zetu zimeshindikana. Baba, kwa kutembea na kutazama huko nje, na mabinti wanachipuka leo wako vizuri, waliozaliwa juzi leo sasa ni wabaya, wanaozaliwa leo ndio wazuri. Kwa tabia hiyo akina baba wamewapoteza wanawake, wameona kuwa hawafai, vinyuma vidogo vimekuwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni mzigo, ulete kwa Yesu. Yesu akiondoe hicho kiu. Ni kiu kibaya, kiu kinachokuumiza, kiu kinachokutesa. Mwambie Yesu Kristo. Wakati mwingine umeapa kwenye madhabahu ya Bwana, nitakutunza, nitakutumikia, nitakushirikisha mali zangu zote za duniani. Leo hizo mali zinaenda kuhesabiwa chooni. Umemshirikisha? Bwana Yesu asifiwe. Akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Akina baba hapo vipi? Umemshirikisha mama? Hizo mali za duniani ambazo umewaona wale waliozaliwa jana ni wazuri kupita yule, naye hata hukumbuki ile meseji, hukumbuki hata ile barua, hukumbuki ile nakupenda, hukumbuki hata siwezi kula, hukumbuki yale maelezo. Mbona umepoteza mwelekeo? Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Najua mtanielewa, kuna mwingine hajanielewa, lakini pokea sindano yako. Sindano yako. Wanaochipuka, waliochipuka juzi, hao walishageuka, sura zao ni mbaya, lakini waliochipuka leo hao ndio wazuri. Umepoteza mwelekeo, umepoteza kiapo, kama viapo vilivyoapa hapa ulishapoteza. Nitakupenda, nitakutumikia kwa moyo wangu wote, nitakutunza mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo nakupa yamini yangu. Umeipotezea wapi mwanaume hiyo yamini? Umeipeleka wapi? Mbona umeanza kuhesabu kuwa hafai? Ulipomleta kapafyumu kalikuwepo, ulipomleta mafuta mazuri yalikuwepo, losheni ilipatikana. Leo na mgando hamna, ni kupika mawese ingabili. Jamani, ni nini atakaponogea, atakapokuwa mzuri, sura ilishabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amenyo nayo bwira bucha ni kuhurunguka gusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpende hata kama meno yameng'oka, mpende hata kama meno hayapo, mpende. Mpende hivyo hivyo, maana ni kiapo chako. Mpende, amina. Mpende, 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 ni kiapo chako. Ubarikiwe, ubarikiwe sana mama yangu. Ni kiapo chako Utampenda, utamtumikia, lakini kabla hujaapa, kumbuka ka meseji, kumbuka barua, kumbuka ulivyolala huwezi kupata usingizi, kumbuka ulivyoanza kuingia mahali ambapo upajui. Mimi mume wangu anatoka mbali na mimi ninatoka mbali, ni wa Muhinda, mimi ni wa Kitambuka. Anaanza kuja anaulizia tena, akanikuta kwenye kuhubiri huku huku, kaangalia akasema kale kabinti kale. Barua zikaanza kumiminika. Si kwamba hatukosani, tukakosana, ni wana kumkumbusha barua ya kwanza. Mbia baba wawili, kumbuka ile barua ya kwanza, kumbuka mpenzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kukumbuka namna ulivyoanza. Kumbuka namna ulivyoanza, ulivyojiingiza ingiza kwenye majumba ya watu usioyajua. Ungeingia kwa wachawi wakakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ungeingia kwa majambazi wakakumaliza. Wangekupa kiti, wameshakuchimbia shimo ukadumbukia, usirudi kwenu. Silibaki kuwa neema ya Mungu. Hebu ifikirie, ufikirie namna ulivyoanza. Halafu maisha yatakuwa sawa. Maisha yatakuwa salama. Hao wanaozaliwa leo wanaonekana kuwa wazuri, hautawaona kuwa wazuri. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine mimi niliwaambia watu hivi, na ilikuwa Jumapili iliyopita. Mimi huu ni mwezi unaisha, sisali nyumbani. Nitakwenda kusali nyumbani Jumapili ya tarehe 22 nikiwa nahitimisha sikukuu kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hivi, kwa vyovyote vile mwanamke sio mbaya. Kwa vyovyote vile mwanamke ni mzuri sana ukimtunza kama ulivyoanza naye, ukampenda, ule upendo wa kwanza ukawa ndio unaoendelea, yule mwanamke wako anawazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume wako anawazidi wote. Hata kama haweki tai kama zamani, hata kama haweki suti kama zamani, lakini sweta lile lile mwanamke ukilifua lile likawa safi, mwanaume anabaki kuwa smart. Lakini hata kama angekuwa amevaa suti, ile suti ukaiachia, ni wene nyene, ni wene nyene, yule mwanaume hawezi kuwa mzuri. Upendo wa kwanza naomba uurudishe, lakini uhesabu. Usipofanya hivyo bado una mzigo mkubwa unaotaka ukautue kwa Yesu Kristo, naye atakupumzisha. Yesu amesema, njoni kwangu, mzigo wake ni mwepesi na ni laini, sio mzito ule mzigo, ni mwepesi. Yeye atakupumzisha. Yeye hana mashaka. Yesu hana wivu. Yesu hampendi huyu na kumkataa huyu. Yesu amesema dhambi na kufuru za wanadamu wote zitasamehewa, isipokuwa atakaye mkufuru Roho nani? Huyo ndiye hawezi kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa tunajaji habari za wachawi. Imani shimo. Mimi nikasema kuna vitu kama huwa sielewi, lakini nikabaki kusema Mungu nisamehe. Mwizi kuna wakati anaiba ili awe na vingi au wale ashibe. Mchawi anaroga ili afanyeje? Anaila ile nyama. Lakini dhambi za wanadamu nyingine zitawatangulia. Kaini alipomuua Habili, damu ya Habili ilikimbia mbele za Mungu kwenda kudondosha machozi. Nikawa na tafakari, mbona hata sisi wachawi wanapoua ile nafsi nakimbia kulia, fulani ndo amenitoa, inakuwaje? Nikabaki kurudi kwenye mpango wa Mungu, lakini maswali yakiwa mengi. Ndugu zangu, Mungu atusaidie kwenye habari za kutafakari mizigo tunayoibeba. Tuombe sana Mungu atutue hiyo mizigo. Mungu atusaidie. Akina mama, Mungu atusaidie. Nimesema maneno mengi sana, lakini kumbuka umeyafanya maisha yako na ndoa yako kuwa maisha mabaya. Inawezekana baba amekutazama kama hakuoni, amesahau na ule upendo wa kwanza kwa sababu umeanza wewe. Sasa umeanza, anatamani kumalizia, utamalizika kwenye maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnipende na mnialike tena. Mnipende Na mnialike tena. Hata kama katakuwa kanaumiza, lakini ni kwenda kutafakari mwenyewe. Hivi ndivyo nilivyo, kama sivyo ulivyo, mshukuru Mungu. Lakini ninachoamini, inawezekana humu hawamo, wote mko salama. Sema amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.